Soma kitabu kile cha Kutoka, kuna mahali walifika kina Musa na watu wake, anasema walifika mahali palikuwa na jicho la maji. Kama maji yana jicho ambalo lilikuwa ndani ya ardhi, basi ardhi ina jicho, inaona mambo yote na inasikia mambo yote. Kuna mahali kwenye kitabu cha Mwanzo naamini ni kama sura ya 30 nayo, Yakobo alipokimbia kwa mkwe wake, au kwa lugha nyingine kwa mjomba wake, baada ya Mungu kwamba ondoka uende mpaka mahali ambapo nilikwambia hapo yatosha sasa kukaa ujombani. Mjomba wake Labani alimfuatilia mpaka alimpata mahali, wakatengeneza mawe, wakayapiza yale mawe kuwa ndo ushahidi kwamba ndo yameona. Atakayevuka kutoka huku kwenda huku basi atakuwa ni mgomvi, kwa kutakuwa hakutakuwepo tena kuvuka, utakuwa ndo mpaka kati ya Yakobo na mjomba wake aitwaye Labani. Na mawe yakawa ni ushahidi mpaka leo. Yesu anasema watu wasingempigia kelele, mawe yangeinuka yangepiga kelele. Kwa lugha ya kawaida watu wangesema yatainukaje mawe? Kila kilichoumbwa kina pumzi ya Mungu na kinasikia na kinajua sana. Sisi wanadamu tulioumbwa mwishoni, vitu vyote vyoko duniani vilitiishwa chini ya mikono yetu, na Mungu alisema nendeni mkavitawale vitu hivyo vyote. Kwa wakati anasema nendeni mkatawale, vilikuwa vinasikia, ardhi ilikuwa inasikia, kwa sababu Adamu alipoumbwa Mungu alimwambia utailima ardhi, utakula vitu vitakavyotoka ardhini na ardhi itakutolea matunda. Ardhi ingekuwa haina masikio, Mungu asingesema ardhi imelaaniwa. Huwezi ukalaani kitu ambacho hakisikii, maana laana inaingia kwenye kitu ambacho kinasikia na kinaona na kinaongea. Amen. Amen. Kwa hiyo unaposikia mwaka, mwaka ndio unaoendesha majira ya nchi na vilivyomo. Siku nayo hivyo hivyo ndio inasababisha muonekano wa nchi na maendeleo yake na baraka zake zinatokana na siku na wiki na mwezi na mwaka. Kwa hiyo mambo hayawezi kuja kwenye maisha ya mtu kama hana mahusiano mazuri na kinywa chake na ardhi ama na siku alionayo. Kinywani mwa mtu amewekewa vitu vingi vya kuongea, mazuri na mabaya. Machoni mwa mtu amewekewa mambo pia ya kuona mazuri na mabaya. Masikioni mwa mtu amewekewa kusikia mazuri na mabaya. Ufahamu una kazi ya kukusapoti wewe, ni lipi unaamua kuliishi.